Wala hawa si wageni, nimeshawazoea, ni watu kwa muda tunajuana. Na ukiwa huko nje ukasikia labda tumekwaruzana kwa maneno, ama labda huyu amekuwa mkali, yule amekuwa mkali zaidi, ujue tunajuana, si kwamba tunafanya hivyo kwa sababu tunashindana ama kwa sababu mmoja anatafuta kujua kumwonyesha mwingine mimi najua zaidi. La, hapa tunatafuta ukweli na ukweli utatuweka huru, ili nyinyi wanadamu muweze kufanikiwa na kuweza kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Ni msikilize alafu mwende mkahukumu. Qur'ani sura ya 3 aya yake ni ya 68 kwanza, alafu ndo nianze mada yangu
Haya,
kidogo. Msomaji, twende 3:68 inasemaje?
3 68 Qur'ani. Safi, nimefika.
Ehe, naam,
Hii hapa inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
safi.
Inasema watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu ni wale waliomfuata yeye.
Safi. 69 inasemaje?
69 inasema baadhi ya waliopewa kitabu
Baadhi ya watu waliopewa kitabu, Qur'ani inatuambia twende
wanapenda wakupotezeni, lakini hawapotezi ila nafsi zao, na hali wenyewe hawatambui.
kwa kufanyeje? Asante. Asante. Endelea.
Enyi mliopewa kitabu,
Mwenyezi Mungu anawazungumzisha watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo, wanaambiwa nini?
mbona mnazikataa aya za Mwenyezi Mungu hali mnajua kuwa ndizo?
Kwa nini hali twende safi?
Enyi mliopewa kitabu, mbona mnachanganya haki na batil
Kwa nini? Kwa nini mnachanganya ukweli na uongo
na mnaficha haki
na mnaficha ule maneno ya ukweli
hali ya kuwa mnajua?
hali ya kuwa mnajua kabisa huu ndio ukweli? Kwa hivyo hii ni Qur'ani na inatuelezea sifa ya wale waliopewa kitabu, ndio kawaida yao. Wayahudi na Wakristo wanazungumzishwa direct, enyi mliopewa kitabu, mbona mnafanya hivi na hivi? Sasa ili kusafisha, kuelezea wamechanganya wapi na wameficha wapi, ndio Waislamu tumekuja ili tuelezee mada iliyokuwa mbele yangu, ikiwa ni mada ya uungu wa Yesu au kusema kwamba Bwana Yesu ndiyo Mungu aliyewaumba wanadamu na watu wanafaa kumwabudu. Jambo hilo kwa Waislamu na kwa wanadamu halikubaliki kabisa, kwa sababu Bwana Yesu kando na kuzaliwa kimiujiza haimpi sifa ya kuwa yeye ni Mungu. Na sisi Waislamu tunampenda. Tukisema yeye si Mungu haimaanishi tunampinga, hapana. Tunajua sifa yake na kuna sifa maalum aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya Qur'ani kuwa na mfano wake. 3:59 Qur'ani.
3:59 Qur'ani
Alafu leo kwanza, kwa sababu muda ni kidogo, lakini nitajaribu kumzungumzia Bwana Yesu kiroho na kimwili, kwa sababu watu wengi wanafikiria Waislamu bana hawajui Yesu kiroho, ndio maana wanampinga. Leo acha nitawapatia elimu. Twende, tutaingia kwa Biblia pia.
inasema bila shaka hali ya Isa
Iseme nini hali ya Bwana Yesu kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi?
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Ni kama hali ya Adam. Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kutoka kwa udongo, na Mwenyezi Mungu amemuumba Bwana Yesu ndani ya tumbo ya Mariamu bila ya baba. Adamu ameumba kwa udongo bila ya baba, bila ya mama. Kuna kitu kimoja kimetumika kumuumba Adamu na kikatumika kumuumba Bwana Yesu. Ni nini hicho? Alifanya nini?
Inazidi na kusema alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Kisha basi Mwenyezi Mungu alimwambia Adam kuwa from udongo na Adam akawa binadamu. Hivyo hivyo Mariamu anaambiwa kuwa na mwana na Mariamu anakuwa na mwana. Mwenyezi Mungu haimfanyi kwamba huyo mwana awe ndio Mungu au awe na uungu, la. Hao ni viumbe wake na Mwenyezi Mungu anaonyesha namna anavyoumba, na kwa sababu tunawaambia Yesu si Mungu, kwa sababu yeye si muumba, hakuumba chochote isipokuwa ile ambayo kwamba anapewa idhini, lazima ahitaji idhini. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye alimuumba Yesu anasemaje katika Qur'ani sura ya 39 aya yake ni ya 62.
39 62.
62. Naam, mwalimu wangu.
Nishatua pale.
Fika.
Maeneo hayo inasema Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu.
Iseme Mwenyezi Mungu Allah ambaye ameteremsha katika aya, ukisoma inasema wallahu khaliqu kulla shay, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu, hakuna hii wala hii, pamoja na Bwana Yesu na mama yake. Qur'ani sura ya 5 aya 17. Shwenda.
5:17.
Naomba nisaidie karatasi miungo kidogo eh.
Hii hapa inasema 17 inasema, na kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema
Iseme. Kwa yakini, kwa yakini wamekufuru wale waliosema
Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa ibn Maryam.
nani? Nani? Mtoto wa Mariamu, wakisema ni Mungu watakuwa wamekufuru. Mwenyezi Mungu anadhihirisha utukufu wake, anasemaje? Endelea.
Inazidi na kusema, sema, ni nani atakayemiliki kuzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu kama yeye angetaka kumwangamiza Masihi
Naam. Nini? Akitaka nani? Masihi mwana wa Mariamu na na Kwa hivyo hakuna mwenye yote ambaye angeweza kumzuia.
mtoto wa Mariamu na mama yake.
Yeye ndio aliyewaumba na yeye ndio anafanya anavyotaka kwa maisha yao, kwa sababu sisi tunaamini Bwana Yesu ako na Mungu wake aliyemuumba, na yako aliyemuumba hakumfanya awe Mungu mwenza, alimfanya awe nabii wake. Na Yesu alivyokuja duniani alijua hiyo, akawafundisha wanadamu na akawaambia nini? 17:3 kitabu ni cha Yohana. Yesu alikuwa na maneno mazuri yaliyokuwa wazi sana, na wakati wote Bwana Yesu akitaka kufanya miujiza kwa hii dunia, hata wakati alipomfufua na mfufua Lazaro, hakumfufua kwa uwezo wake, bali alirudi kwa Mwenyezi Mungu akaambia Mungu, najua wewe unanisikia siku zote, na kwa ajili ya mkutano hao waliohudhuria leo nalisema haya ili wapate kujua ya kuwa wewe ndiye uliyenituma. Basi hiyo ndio ilikuwa purpose, kutumwa. Si kwamba wewe ndio ulinifanya Mungu mwenzako, hapana. Na Bwana Yesu akiulizwa amri ya kwanza ni gani, hasemi mimi Mungu wenu mmoja, hapana. Amri ya kwanza ni wana wa Israeli, mjueni Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, si Bwana Mungu wenu, kwa sababu mimi pia ni Mungu. Bwana Mungu wetu including me Jesus ni Mungu mmoja, na ndio kitu alikuja kufundisha duniani, tauhid. Sasa hivi tunashangaa ukimwambia hapana, wewe ndio Mungu mwenyewe. Sasa wewe hujui kwamba wewe ndio. Twende, nasemaje Yesu?
Inasema, na uzima wa milele ndio huu.
Inasema nini? Wakristo tunawapatia uzima wa milele. Hii area inaitwaje bana? Bora bora. Hebu GETHURAI jamani, unawapatia Wakristo wa GETHURAI uzima wa milele ndio huu.
GETHURAI.
Yesu anawapea free. Ukitaka uzima, kama hautaki wachana nao, lakini ukitaka, Yesu anasema nini?
Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa pekee wa kweli,
Wafanye nini? Wakujue wewe wa nini? Na kwa hivyo Mungu ni wa pekee, hana mwenza, hana wawili, hana watatu, hapana, hana mwana, hana mke, yuko peke yake. Si kwa sababu hizi vitu hawezi, hapana, ni kwa sababu havihitaji, ni viumbe dhaifu. Yeye amekamilika, Mungu wa pekee wa kweli. Ukitaka uzima wa milele, uamini Mungu ni mmoja kwa hii dunia yote, aliyeumba ni mmoja peke yake. Kisha ukishaamini hiyo, kuna nini ingine?
Na Yesu Kristo
Kisha uamini kwamba Bwana Yesu Kristo alifanywa nini?
uliyemtuma.
Aliyetumwa. Huyu ni mtume jamani wa Kristo, tunawaambia fungueni macho. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu sio Mungu, na hiyo haimteremshi cheo chake, bali kinamkamilisha, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema. Tunashangaa watu waje hapa waseme sasa, unajua kwa sababu alifanya miujiza, kwa sababu alifanya kitu fulani, yeye ni Mungu. Bwana, hapana. Biblia inasemaje? 2:22 Matendo ya Mitume. Hizo miujiza Yesu ulikuwa unafanya, ilikuwa uwezo wako kweli? Hebu tuone Yesu, mambo ilikuwa inaendeka kwa uwezo wa nani?
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 2 22 Hii hapa inasema inasema, enyi waume wa Israeli,
Naam, 22 inasemaje? Eh, enyi waume wa Israeli,
sikilizeni maneno haya.
sikilizeni sana kwa makini maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti mwana wa Mariamu,
mtu.
Ati nini? Qur'ani sura 58 aya yake 21, alafu tuone Bwana Yesu pia anasemaje.
Kitabu ni cha Qur'ani 58.
Safi sana. 58:21. Acha leo tuwasomee Qur'ani na tuwatafsirie inavyotafsiriwa msikitini, tusiwatafsirie inavyotafsiriwa kule AMR AMR. Twende.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje huko? Unajua Qur'ani inatafsiriwa kibibilia Biblia. Twende.
Mwenyezi Mungu amekwisha andika ya kuwa
Mwenyezi Mungu amekwisha andika ya kuwa yeye ni nini?
bila shaka nitashinda mimi na mitume yangu.
Na nani? Mwenyezi Mungu ni mshindi siku zote, yeye na mitume yake. Kwa nini?
Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kushinda.
Hakika na yeye ni mwenye nguvu siku zote na mwenye kushinda. Kwa hivyo hakuna kitakachomshinda. Bwana Yesu, we vipi, una nguvu ama nguvu zako kuna time zinakushinda, zinapungua, ili wewe usiwe Mungu? 8:44 kitabu ni cha Luka. Bado dakika ngapi? 5. Hizo dakika zinaenda mbio.
8.
Sawa, twende tu, lakini tutamzungumzia roho Yesu kiroho pia, na sijasahau hapo.
8:44.
8:47 nadhani kitabu ni cha Luka. Naam.
Luka inasema yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake.
Naam. Nini? Safi. 46 samani.
46 inasema Yesu akasema,
Yesu hata azungumziwi, yeye mwenyewe anasemaje?
mtu alinigusa,
Mtu, yani kwa kuguswa, hata si kupigwa, ni kuguswa tu, aliguswa ikafanyika nini?
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Sasa nguvu zikimtoka atakusaidiaje wewe? Ndio nawaambia Mungu ambaye unafaa muabudu ni mwenye mshindi, ni mwenye nguvu, hashindwi. Kiroho pia, mimi, wewe, Yesu, Ibrahimu tulikuwa kwa Mungu. Si kwamba ukisikia andiko Yesu anasema kabla ya Ibrahimu mimi nilikuweko, haimaanishi kwamba wewe haukukuweko. 91 kitabu ni cha Zaburi, soma Biblia. Unajua hizi maandiko hazisomwi huko, mnasoma andiko zingine, leo tutawasomea zote.
Kitabu ni cha Zaburi
Zaburi 91 ama ni 99:1
91 nishafika, inasema wewe Bwana, wewe Bwana umekuwa makao yetu
inasemaje? Wewe Bwana safi. Mungu amekuwa yeye ni makao yetu, amekuwa makazi yetu. Wakati gani?
kizazi baada ya kizazi,
Yeye Mungu alikuwa ni makao yetu kizazi baada ya kizazi, generation after generation. Kizazi cha Musa, kizazi cha Ibrahimu, kizazi cha Yesu, kizazi cha Muhammad, kizazi baada ya kizazi. Mungu yeye kwake kulikuwa makao yetu kabla
kabla haijazaliwa milima
kabla milima haijazaliwa wala dunia haijaumbwa
wala hujaiumba dunia, na tangu milele.
na milele. Yaani wakati wote sisi tulikuwa. Kwa hivyo ikifika tu time yako ndo unakuja duniani, unaumbwa kwa tumbo ya mama yako, unakuwa hai. Lakini roho yako ilikuwa hai, ilikuwepo. Si kwamba inaumbwa wakati huo inaanza upya, la. Kwa hivyo kusema kwamba Yesu alikuwa ndo inamfanya Mungu, haimfanyi Mungu. Pia sisi tulikuwa. Hiyo point ikuwe clear sana. Qur'ani sura 57, 59, 57 nadhani 57:1. Hapo pia kuna mahali watu wa AMR wanachanganyanga wakisema Qur'ani, unaona Mungu anasema yeye, yeye, kwa hivyo anakusudia Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine hapa. Leo nimekuja kuelezea Suratul Hadid nadhani 57.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, kinamtukuza Mwenyezi Mungu kila kilichomo mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
Inasemaje? Safi. Asante. Na yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu, mwenye hikma, na akisema yeye akusudii mwingine, anajikusudia yeye mwenyewe. Endelea.
Inazidi na kusema ufalme wa mbingu na ardhi ni wake, anahuisha na kufisha, na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Safi. Asante. Yeye. Asante.
Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Sasa ili tuwaelezee maandiko ya Qur'ani na waelewe, au acha tueleze kwa kitabu yao. Pia Mwenyezi Mungu anatumia kwa Biblia yeye, lakini harifaa kwa mwingine. Ni kwa sababu Mungu ni muumba na yeye maneno ambayo kwamba anataka kutumia hapimiwi. 45:2 kitabu ni cha Isaya.
Kitabu ni cha Isaya 42.
Safi sana.
Ngapi mwalimu?
5.
5.
Naam.
Nishafika. Inasema Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu,
Anena vipi Mungu? Kumbe Biblia pia Mungu yeye hajaumba, anajua kuna mwingine aliyeumba, anasema yeye aliyeumba amefanya nini?
aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliitandaza
Kumbe kuna yeye mwingine aliyetandaza nini?
nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu.
Endelea. Na mazao yake. Kwa hivyo kuna yeye. Hii ni maneno ambayo namna ya Mungu kuongea. Hii mambo ya yeye haimfanyi Yesu kuwa Mungu. Hiyo nadhani itakuwa imekufa kifo cha mende kama atakuwa ni mwelewa na mwenye kufahamu. Jambo lingine ambalo kwamba linavyofanya na kuwasukuma watu kusema Yesu ni Mungu au kumpea uungu, eti ni kwa sababu Qur'ani, hata si Biblia, Qur'ani imesema Yesu aliumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata it makes sense. 45 twende 3:49. Tuone, maana inasomwa nusu ya andiko leo, nataka niimalizie kabisa mpaka chini. Alafu si yeye peke yake aliyeumba, nitarudi nionyeshe katika Kutoka kuna mwingine pia aliumba.
Twende 3:49.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, na atamfanya mtume
Inasemaje? Safi. Kumbe Yesu atafanywa akuwe ni mtume kwa wana wa Israeli, awaambie
kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
yeye ni mtume tu, amekuja na hoja na proof na evidence kuwaambia ya kuwa
kutoka kwa Mola wenu ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege,
safi. Hii yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mola wenu, si mimi. Endelea.
kisha nampuliza mara na kuwa ndege kwa idhni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa nini? Ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo iko, ni idhini ya Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi ukafanya chochote kwa hii dunia kwa sababu wewe Bwana Yesu ni kiumbe kama viumbe wengine, mpaka upewe idhini na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo point. Point ya mwisho ya kumalizia 24:39 dakika
Asante mwalimu.
imeisha.
Haya.
Oh, sasa nitarudi hapo basi dakika zingine.
Haya.
Asante sana mwenyekiti, na muda wangu nadhani umefikia mwisho hapo. Niache hii mic hapo.
Asante mwalimu wa Kiislamu. Tunampisha sasa mwalimu wa Kikristo. Kumbuka mada ni uungu wa Yesu, naye dakika zake 15. Karibu.
Safi
Aya, mwalimu upo?
sana.
Zaburi 150 aya yake ya 6.
Kitabu ni cha Zaburi.
150 aya yake ya 6.
Inasema hivi, kitabu ni cha Zaburi 150 aya ya 6.
Na safi. Naam.
Inasema hivi, kila mwenye pumzi
Nasemaje? Kama uko na pumzi mkono juu, kama uko na pumzi mkono juu, huyo kijana anawakorofisha huyo. Tuende mwanangu.
kwa kila mwenye pumzi
Si kama yeye ako na pumzi, kila mwenye pumzi mkono juu kwanza.
na
Kama uko na pumzi uko hai, mkono juu.
kama napumua
Maliza mwalimu wangu.
na msifu Bwana.
Ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Haleluya, amina.
Kama uko na pumzi, lakini kama huna usiongee. Haya, mada inayosimama hapa, mada nzuri na nyeti mno kuhusu uungu wa nani?
Ndio wa Yesu.
Kwa maana ndugu zetu kibinadamu Waislamu wanasema Yesu sio nani?
Si Mungu.
Si umewasikiliza hapa?
Ndio,
Sitaenda kwa utangulizi muda mrefu mwalimu, kwa sababu dakika tulizo nazo haziwezi ruhusu hata kuku kuweza kumeza mpunje wa mtama.
ndio,
Kwa hivyo nizame moja kwa moja katika mada hiyo.
naam.
Kijana aliyetoka hapa na vile alikorofisha lugha 90 Zaburi aya yake ya kwanza, akataka kujinasibisha ya kwamba hata sisi tulikuwa.
Hatari,
Sikiliza ujanja wa lugha huo. Someni mwalimu wangu na iseme aya yake ya kwanza kweli.
hatari sana. Inasema hivi, kitabu cha Zaburi 90 aya ya kwanza, wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Kwa hivyo hiyo aya inazungumzia nani? Bwana ambaye alikuwa nani?
ndio makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Teremka na andiko. Kwa hivyo nani ako kizazi baada ya kizazi?
Bwana.
Si sisi. Sasa huyo akasikia ni yeye.
Hatari sana.
Sasa mimi nafikiri Kiswahili lugha rahisi. Nikafikiri Wakristo ndio hatujui Kiswahili, kumbe Waislamu ndio balaa. Maliza.
Inaendelea kusema kabla haijazaliwa milima,
Nani ako kabla milima haijazaliwa? Ni Mungu ambaye ndiye makao yetu, si wewe Kasim.
Bwana.
Hii imezaliwa hapa juzi Turukana, ati hii kwa kizazi baada ya kizazi. Mimi Mkisii nikazaliwa hapa juzi juzi tu.
Hatari.
Maliza.
Wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Kweli. Ehe. Kwa hivyo hizo aya mbili zinazungumzia nani?
Ndiyo Mungu
Mungu aliyekuwepo tangu milele na milele, na huyo Mungu ndiye makazi yetu.
na milele yetu.
Tumuulize Yesu 17:5 kitabu cha Yohana. Yaani kijana ulifundisha vizuri wewe.
Ina
17 aya yake ya 5 Yohana.
shida Kiswahili inasema, na sasa Baba,
Ndio tatizo mwanangu. Isemaye Yesu anasema na sasa Baba safi.
unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
Naam. Yesu asemi Mungu alikuwa peke yake bila yeye, alisema amtukuze yeye kwa utukufu walikuwa pamoja naye Mungu. Lini?
kabla ulimwengu kuwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nini nimzuie asisome hii?
Yaani Waislamu wenyewe wajanja kweli. Kisha mwalimu wangu, huyo kijana alivyomjanja akaja akasema hivi.
Ndio. Ndio.
39 Qur'ani 62.
Hii nzuri.
Maana nahitaji muda nifundishe uungu wa Yesu, mada tamu. Soma 39 62.
Nasema Suratul Zumar.
Kisha nioji akija hapa ajibu. Soma.
62 nasema hivi. Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu. Na yeye ndiye mlinzi juu ya kila kitu.
Ati Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasema ndiye muumba wa Na hata akasoma 57:1, ufalme zote ni za nani?
ndio kila kitu. Ya Mungu.
Uongo. 19:40 Qur'ani. Uongo. Yaani Allah muumba wa kila kitu. Saa ngapi? Soma.
Inasema hivi 19:40.
19:40 Qur'ani. Mimi naoji.
Suratul Maryam.
Safi mwanangu.
Inasema hivi.
Naisema haraka.
Bila shaka.
Allah anasema Mungu wa Waislamu ambaye Qur'ani imesema ndiye aliumba kila Na ufalme zote ni za nani?
Bila shaka. kitu. Zake.
Sasa anasemaje huyo Allah?
Bila shaka.
Bila shaka.
Sisi.
Kumbe huyo si mmoja mwanangu.
Ni kibao.
Wako wengi. Ukija yanatuejea ati Mungu wao ni mmoja. Anasemaje? Rudia.
Bila shaka. Sisi tutairithi ardhi.
Ati atafanya nini?
Atarithi.
Unarithi kilicho cha kwako?
Wapi?
Mwalimu, naona kama we mwanaume, si kweli?
Ndio.
Na nafikiri kulingana na ile kabila unalolitoka.
Ndio.
Ndio kabila mimi mwenyewe natoka.
Naam.
Mara nyingi kijana akibarehe na aoe, anarithi shamba kutoka kwa nani?
ndio naam, Kwa baba.
Maana shamba si ya nani?
Si yake.
Ilikuwa ya nani?
Ya baba.
Baba yake anafanya nini?
Anakukatia.
Na ala anasema atafanya nini?
Atarithi.
Kutoka kwa nani? Kama ndiye Mungu, ona huyu.
Kwa Yesu. Labda atarithi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mali yote ya nani? 52, 50:22 kitabu cha Zaburi.
Zaburi 50
21, mwalimu wangu samani ulimokatereza. 24 aya 1.
Kitabu cha Zaburi 24 Inasema hivi.
aya yake ya kwanza. Naiseme.
Kitabu ni cha Zaburi.
Ati ala vyote ni vyake na anarithi. Aridhishwe na nani na vyote ni vyake. Soma.
Hatari sana.
21 mwanangu.
Inasema hivi, dunia na vyote viujazavyo.
Dunia na vyote vijazavyo.
Nchi na vyote vijazavyo.
Safi.
Ni mali ya Bwana.
Ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Huyo Bwana ni nani? 13. Si umesafiri haraka mwanangu Yohana.
Inasema hivi, Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana.
17 haraka. Vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Huyo Bwana ni nani? Soma.
Inasema hivi, nyinyi mwaniita mwalimu.
Yesu Yesu anasema tuwamuita mwalimu Na Bwana.
na Bwana. Mwanena vyema.
Kweli.
Kwa kuwa ndivyo nilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Yesu ndiye nani?
Ndio Bwana.
Na bibi Korobe Mazaburi alisema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Na ara atarithishwa nini?
Na ardhi.
Na dunia.
Ndio.
Mungu atarithishwa na Bwana Yesu. Karibu kwa Mungu wa kweli mwanangu.
Amina.
Ukuona hiyo? Hata Qur'ani inajua Yesu ni nani 39:29. Yaani hii mada sijui kwa nini vyombo vikaribu. Twende mwanangu 39:29.
39.
Wataandika kweli. Soma mwanangu.
Inasema hivi. Kitabu ni cha Qur'ani.
Zaburi. Qur'ani samani.
Mwenyezi Mungu anakupigeni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana.
Safi.
Na mtu mwingine anayehusika na bwana mmoja tu. Je, watakuwa wako sawa katika hali zao?
Haiwezekani.
Alhamdulillah.
Aha.
Lakini wengi wao hawajui.
Hawajui.
Basi
Allah anasema hivi, basi
shughulika na bwana wako mmoja tu.
Kwa hivyo Qur'ani nzima Bwana ni wangapi?
Mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
ambaye ndiye nani? Qur'ani inatuambia Bwana ni moja, naye huyo Bwana ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa Qur'ani tuambie Bwana mwingine anaweza kuwa Mungu ni nani? Tatu kwa ngapi mwalimu wangu? Shafika 13 ama 29.
3 Al-Imran 3:30 nafikiri na 9.
Soma na kama nangu.
Nasema hivi. Mara malaika akamlingania hali amesimama akisali chumbani.
Ndio hiyo.
Kwamba Mwenyezi Mungu atakupa habari njema.
Safi.
Za kuwa utazaa mtoto mwite Yahya.
Naam.
Atakayekuwa mwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Naye ni Nabii Isa.
Huyo mtoto ni Nabii Isa, yaani Yesu ambaye tunamzungumzia.
Na
Qur'ani inasema na huyu Yesu atakuwa nani?
atakayekuwa Bwana kabisa.
Na Qur'ani ilisema Bwana ni nani?
Ni Mungu.
Na hiyo Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Qur'ani inasema Yesu ni Bwana Bwana Yesu asifiwe.
kabisa. Amina.
Mbona msomi msikitini hivyo?
Hawaonangi.
Maana huyu na anatudanganya hapa watoto kuna Mungu mmoja. Atakuonyesha hapa wengine nasema mko na miungu kibao. Waislamu wana Mungu mmoja saa ngapi?
Ulisikia wapi?
Nashukuru sana mwalimu. Kisha Unajua Yesu anaposema sikieni enyi Israeli, Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Ndio. Naam. Mmoja.
Ni kama hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Walimu wengi wa shule ya chekechea, yani nursery, Mara nyingi ile zamani, sijui zama hizi, walikuwa wanawake na hata darasa la kwanza wanawake.
Naam. Ndio. kabisa,
Na wakitufundisha Kizungu walikuwa wanatuambia hivi kama mimi.
Ndio.
Huyo mama anakuambia hivi, say I am a boy. Kama uko na akili, huyo mama ndiye boy?
Hapana.
Si anakuambia useme.
Yeye ndio upate elimu.
3:49 aliyosoma.
3:49.
Qur'ani, soma mwanangu.
Qur'ani.
Huyu anasikia Yesu akisema, sikieni yenye Israeli, Mungu wetu ni Mungu mmoja, ati Yesu ako hapo ndani. Sikiza 3:49.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Nina mwanangu.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Yesu anasema nimekujieni na hoja kutoka kwa nani?
Kwa Mola wenu.
Si Mola wa nani?
Wangu.
Mbona ukusema kuambia watu hivyo? Hapa akaruka haraka. Mwalimu huyu akajaribu kumweleza vuza hii kitu, maana alirudia mara mbili.
Ndio.
Unajua huyu anaelewa. Alirudia hapo mara mbili. Huyu ndiye asikie.
Huyu ni wa Arsenal.
Maana Yesu anasema nimekujia na hoja kutoka kwa Mola wenu, si wake.
Naam.
Maana Yesu ni nani? Yohana wa kwanza 5:20.
Yohana wa kwanza
5:20. Wacha niingie ndani ya Biblia sasa kiasi.
Kiasi.
Nzuri.
Huenda wataelewa.
Safi mwanangu.
Inasema hivi. Inasema.
Naam.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Safi.
Naye ametupa akili kwamba
Yaani ukimjua mwana wa Mungu unapata akili.
Ndio. Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Nani?
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Safi.
Yaani Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nani? Huyu Yesu huyu. Huyu Yesu huyu tena
ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, mwalimu Kasif.